Mkoani sasa, huko Kigoma mambo si mazuri. Mkoa huo upo hatarini kupata watoto wanaozaliwa na udumavu wa akili kutokana na kutozingatia lishe kwa mama wajawazito, hali ambayo inaweza kuleta athari kiuchumi na kijamii kwa mkoa huo na hata taifa kwa ujumla wake kwa siku za usoni. Kigoma ambao ni miongoni mwa mikoa inayozalisha chakula kwa wingi hapa Tanzania unatarajiwa kuwa ni una hali mbaya kwa sababu miongoni mwa watoto wanaozaliwa wanazaliwa wakiwa na utapia mlo. Mwandishi wetu Kisali Simba ametuandalia jicho letu mkoani akiangazia hali ya lishe mkoani Kigoma. Karibu.
Hayo yameelezwa katika semina ya kuongeza uelewa kwa viongozi ngazi za mkoa na halmashauri na manispaa mkoani Kigoma juu ya lishe bora kutoka kwa Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania TFNC. Mpango huu wa kutoa semina elekezi kwa viongozi wa mkoa ni njia mojawapo katika kuwajengea uelewa viongozi juu ya lishe. Hali hii imeonekana kuwa duni sana kati ya mikoa 10 inayoongozwa kwa kudumaa akili kwa watoto. Kigoma ni miongoni mwa mikoa hiyo, huku ikiwa na asilimia 59.2 ya udumavu na yenye hali mbaya ya utapiamlo.
Kwa hiyo madhara haya sasa si tu ya Kigoma, si tu ya halmashauri za Kigoma, lakini madhara haya yanakwenda pia kuikabili taifa, kwa sababu taifa litakuwa na watu ambao hawana afya na hawana tija katika uzalishaji. Na nchi yote ili iweze kupiga hatua kiuchumi lazima iwe na watu ambao wana tija, watu ambao ni innovative, watu ambao wanaweza kusomesheka vizuri, watu ambao ni creative. Lakini sasa tukiwa na hali hii tutakosa kuwa na hao watu.
Jambo la aibu sana. Kwa hiyo naombeni viongozi, tukitoka hapa, ingawa nyinyi ni makaimu, hakuna makaimu, kwa sababu mimi ndio mtekelezaji mkubwa wa mkoa na imani ujumbe huu ufike. Tuseme sasa Kigoma basi swala la utapiamlo, tuzungumzie mengine.
Hali ya kuwa mkoa wa Kigoma ni miongoni mwa mikoa yenye chakula cha kutosha, lakini bado hali ya lishe ni duni. Nini tatizo?
Kwa hiyo swala la utunzaji watoto, swala la malezi, swala la kuhudumia kina mama, swala la afya, swala la mazingira, swala la usafi, swala la maji kuwepo, haya yote haya yanachangia kutatua swala hili la utapiamlo.
Kutokuwepo kwa maafisa lishe katika mkoa wa Kigoma, pengine pengo hili wanalitatuaje?
Baada ya mafunzo, matarajio yetu makubwa ni kutaka kuajiri ma nutritional officers ambao wanakuwa na kazi maalum kwa ajili ya kuinua hali ya lishe katika halmashauri yetu.
Kwa hiyo matarajio yetu sasa ni kuwa na wataalamu wa lishe kwenye ngazi za halmashauri watakaofanikisha sasa kuyafikisha mafunzo haya kwa wananchi kwa ufanisi zaidi.
Mikoa mbalimbali nchini ikiwemo Kigoma, Mbeya, Iringa, Njombe, Rukwa na Katavi ina udumavu wa zaidi ya asilimia 40, huku zaidi ya asilimia 40 ya kaya nchini hazipati chumvi yenye madini joto, hali inayosababisha watoto kudumaa akili. Kisali Simba, Star TV, Kigoma.